Hello everyone, hope mko poa na mimi niko poa. Leo nitaka niwaoneshe sehemu nyingine ya Cambridge. Last time nimewaonesha sehemu moja, street moja ya Cambridge, na leo nataka niwaoneshe street nyingine ya Cambridge. Unajua Cambridge ni kubwa pia, na sijajua vile uli rate ama vile ulipea marks kulingana na Strathroy, ikiwa ni hiyo video yake ya kwanza. Nimekutembeza kwa mitaa kadhaa ya Strathroy, na hii ni mtaa wa pili ama barabara ya pili Cambridge ambao nakuja kuonesha. Sasa nataka kujua uliona Cambridge aje, ikiwa ni kwa hiyo video ya kwanza, na hii ya pili pia utatuambia iko aje. Kawaida yao kwa barabara nyingi sana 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 zile ambazo ni za mtaa, zile ambazo ziko na ma schools nini, speed ya juu ambao unaweza ukatumia ni 40 kilometers per hour. Sio hizo zetu za ambazo tumezoea. Hii ni Braemar Road. Iko na jina zingine za barabara ambazo mashosho kwetu na wale watu ambao hawana meno kupronounce inaweza ikawa shida, lakini sio hao tu, hata watu wale ambao ni wazima wakati mwingine kuna zile words inakuwa ngumu kupronounce, sababu unajua sana sana inalingana lugha gani umezoea kuongea na ni lugha gani unataka kuongea. So hiyo ina matter pakubwa sana kwa pronunciation ya mtu. Unaweza ukapronounce word vibaya kulingana na ile lugha ambao pengine umezoea kuongea. Sisi tumezoea Kiswahili ama Swahili. Hiyo ni lugha ngumu sana, wakati mwingine kuieleza sio rahisi, sababu ile ambao sisi huwa tunaongea kufikisha message, lakini huwa hatufate kabisa Swahili vile inatakikana kuongelewa. Ni lugha ambao ni ngumu kidogo, ni lugha ambao ni ngumu kidogo. Yeah, wengine wanasemaga Kizungu ndio ama English ndio ngumu, lakini English sio ngumu kama Kiswahili. Is it Kiswahili ama Swahili? Unaona bado inanichanganya. Bado inanichanganya sana. Bado inanichanganya. Lakini nadhani ni Swahili. Na bado ukisema Kiswahili sijui kama nakosea ama bado niko sawa. Najua Bwana John Bembeleza ataniongoza hapo, na Mswahili mwingine wowote ule ambaye anaona hapa Bwana King P ako nje, so feel free kunikosoa. Najitahidi tu kwa hii lugha, sababu sio lugha rahisi sana. Na ndugu yangu ambaye sijamkumbuka jina, pole kwa hilo, aliniambia kwamba natumia sana Kizungu. Oh, nikisema Kizungu, English, French zote ni vizungu. Nimekosolewa hivyo majuzi. So nimetumia sana English. Nafaa kuchanganya na Swahili ama Kiswahili nikingoja bado kukosolewa. Kwa hiyo nitumie lugha ambao watakaoielewa, ikiwa Swahili sanifu. Shida sasa mimi mwenyewe Swahili sanifu sijui. Ile ambayo naongea Swahili yangu ni ya kubambanya, ya kushikanisha. Na ndio maana huwa nachanganya zote. Tunaongea English kidogo kwa hizi video, Tunaweka Swahili kidogo, tunaweka French pia kidogo. Hizo zote ni lugha ambazo tunaweza tukagusia gusia. Na ikiwa ni lugha ambazo tunaweza tukagusia gusia, tunahakikisha hizo ndo tunatumia kwa kurahisisha pia yoyote ule ambaye anaweza kukutana na video zetu, labda asiwe na shida ya kujipata mahali popote pale. Nadhani ni hivyo. Bado tuko Cambridge, tunaendelea kuzunguka mitaa ya Cambridge. Na hii side pia unaona wamekusanya uchafu yao, wamefyagia vizuri, wakakusanya uchafu sehemu moja, kitu ambao ni muhimu sana, usafi. Na unajua pia snow ikishuka ni watu wanapenda sana hizo majani zao, ama pelouse ama gazo wanazipenda sana. So ikikuwa haijatunzwa ama hizo majani zikiachwa hapo ndani, wakati snow inaanza kushuka itakuwa ni shida sana, sababu itaozesha hiyo majani, itafanya hiyo majani ambayo imeanguka inaoza hapo ndani pamoja na hayo nyingine. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo huwa inaoshwa, inatolewa mapema, lakini wengine huwa wanaachana na. Canada ni nchi ambayo iko funny, wanaenjoy kupanda chakula kwa muda mfupi sana, lakini hawakosi chakula. Ile wakati wanaenjoy kupanda ni muda mfupi sana. Canada wanapanda chakula mwezi wa 5 na mwezi wa 10 lazima wakuwa wamevuna. Na maisha inaendelea na hawatawahi kosa chakula. Na hawatawahi kosa chakula. Mashamba zao ni makubwa sana na wanajua kuzitunza. Ndio maana mbolea kwao inaweza ikatumika sana. Jembe ya mkono wao hawaijui. Kama ulifuata video yangu ya museum, kuna kitu inakaa jembe hapo, na nikawauliza hata hii mbona inafanana na jembe yetu ya Kiafrika. Watu hao waliniambia hiyo ni moja kati ya vyombo ambao huyo Mjapanese wa enzi zile alikuwa anatumia kuwinda samaki ama kuroa samaki, na hiyo ndio ilikuwa jibu yake. So hii ni Cambridge. Sijui unaona mtaa za Cambridge aje, tukiwa bado na mengi sana ya kukuletea kuhusu Cambridge yenyewe na kuhusu nchi zingine mbalimbali na kuhusu sehemu zingine mbalimbali ndani ya hii nchi ya Canada. Kama bado wewe ni mpya, kumbuka kusubscribe.